Siku ya leo ni kumefanyika mahafali ya 19, yamefanyika Chuo Kikuu cha Aga Khan duniani. Kwa hiyo zaidi ya nchi 6 tumekuwa kwa wakati mmoja tumefanya mahafali kwa ajili ya wanafunzi wetu. Kwa hapa Tanzania tulikuwa na wanafunzi, ni mahafali ya 19 na tulikuwa na wanafunzi 68. Wanafunzi hawa ni pamoja na shahada ya pili, yani shahada uzamili katika fani ya udaktari, madaktari bingwa na walimu. Kwa hiyo shahada zao za pili ni katika hizi fani mbili.
Kwanza ambalo nilisema ilikuwa ni kuwapongeza kwa kazi kubwa waliofanya, lakini pia chuo cha Aga Khan ambacho kimesaidia sana katika sekta ya afya na sekta ya elimu kupunguza magonjwa na kuongeza taaluma kwa vijana wetu. Lakini kwa hawa waliohitimu leo, zaidi ya kuwapongeza, nimesisitiza sana uadilifu, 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 hasa katika kipindi hiki cha akili bandia ambayo naita artificial intelligence, kwamba mtu anaweza asisome lakini akatumia mtandao kuweza kuandika, kujibu maswali au kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo nimesisitiza, lakini sina wasiwasi kwamba hawa waliofaulu wamefaulu vizuri.
Safari ya masomo ilikuwa ni ngumu, sio siri, ni ngumu. Ukumbuke Aga Khan wanachukua nchi tatu, wanachukua Kenya, wanachukua Uganda, wanachukua Watanzania, lakini mwingine alikuwa anatoka Karachi. Ukumbuke hao wote wamefanya interview, wakachukua wale ambao ni cream. Sasa mnaenda kucompete kwenye darasa moja. Ukumbuke mimi ni Mtanzania, lugha yangu ya kwanza mimi ni Kiswahili. Unakutana na wenzako Kiingereza kwao wamezaliwa nacho. Bwana, safari ilikuwa ni nzuri kwa kweli. Ngumu lakini tamu. Tukasogea kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Tuka collaborate na wenzangu Watanzania, tukashikana pamoja, tukashirikiana, tukaitana na Wakenya na Waganda. Hatimaye Mungu akajalia performance ikawa nzuri. Nikaenda second semester. Second semester kukawa na research, kukawa na proposal, na vitu vingi vingi vingi, lakini sikufiche, bidii inalipa. Tuliongeza bidii, muda hautoshi, usiku saa nyingine hatulali, lakini Mungu alituwezesha, tulifanya na leo na graduate. Asante Mungu.